إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين واضربوهم عليها وهم أبناء 10 واحجروهم في المضاجع. Nimeombwa ile muhadhara ambayo tulianza jana hapa kuhusiana na malezi ya watoto tuweze kuikamilisha leo inshallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha. Na kwa kukumbushia tu wale ambao walikuwa hawapo na wale ambao walikuwepo, tulizungumza kwamba mtoto ana haki juu ya wazazi wake, na miongoni mwa haki ya mtoto juu ya mzazi ni mume kumtafutia mtoto huyu mama yake atakuwa ni nani kabla hajamuoa bado, kama vile mama naye kumtafutia mtoto wake baba yake atakuwa ni nani kabla hajaolewa naye. Malezi ya mtoto inaanza kabla ya watu kuoana, si baada ya kuoana, kwa sababu akipata wazazi wema, mama yake akiwa mwema, basi atamuelekeza katika mambo ambayo ni mema. Atamfundisha tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, atamfundisha tabia, atamuhifadhisha Qur'ani, atamfundisha ibada zote kwa ujumla. Lakini hawa wazazi wakiwa ni wazazi waovu, basi watamuelekeza huyu mtoto katika njia isiyokuwa sawa. Na tukaeleza tukasema, ndugu zangu, hii mada ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu, kwa sababu kila mmoja wetu lao atamlea mtoto wake namna inavyotakikana kulingana na dini yetu, basi hii dunia itakuwa sehemu nzuri sana watu kuishi ndani, kwa sababu hawa watoto naye wataolewa na wataoa, watakwenda vile vile watawalea watoto wao vizuri watazaa watoto wao naye watakwenda wataolewa, wataoa, watawalea watoto wao vizuri, na itatapakaa na dunia itakuwa sehemu nzuri sana mtu kuishi ndani yake. Kinyume chake, tukiwalea watoto hawa sivyo, basi watoto hawa naye watakuja kuwalea watoto wao sivyo, na dunia itakuwa ni sehemu hatari sana mtu kuishi ndani yake. Na tukaeleza vile vile moja katika haki ya huyu mtoto juu ya mzazi wake ni kumnyonyesha maziwa ya matiti ya mama. Na katika jambo la ajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka matiti ya mama kwenye kifua. Matiti haikuwekwa kwenye magoti wala mgongoni, labda iko magotini pale anasimama anakunywa tu, hapana. Imewekwa katika kifua kwa sababu kwenye kifua ndo kuna moyo, na moyo ndo yenye kupenda na kuchukia. Yule mama anapomkumbatia mtoto wake wakati anapomnyonyesha, inapatikana mapenzi pale. Leo madaktari wanasema mdundo wa moyo ya mama inapodunda na ya mtoto naye inadunda, zinapogusana inapatikana mapenzi. Ule mtoto anapata kumjua mama yake, na hii inakuwa ni ulinzi vile vile kwa ule mtoto. Hakuna mtu ambaye atakayemdhuru ule mtoto na mama anaangalia. Mama yuko tayari kufa kwa ajili ya mtoto wake, yuko tayari kufa kwa ajili ya mtoto wake. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka hii Maziwa ya mama kwenye kifua ya mwanamke ili iweze kupatikana mapenzi baina yao. Na leo ndugu zangu, takwimu vile vile inaonesha baadhi ya wanadaktari wanapozungumza kwamba wazazi wanapogombana wao kwa wao, mume na mke wanapopigiana kelele na mtoto yuko ndani ya tumbo, basi yule mtoto ananywea wakati huo, maana yake anakuwa mdogo, anajikunja zaidi, anaathirika na sauti na kila mmoja kumtolea mwingine ukali, bado yuko ndani ya tumbo. Seuzi akishatoka nje itakuwaje ndugu zangu? Ndio itakuwa mbaya zaidi maana yake. Na ndio hapa ndugu zangu, Mtume Muhammad sallam katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mtume sallam anasema muru auladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin. Tupate kujua ndugu zangu, majukumu ya kumlea mtoto iko juu ya wazazi. Hii ni jukumu iliyotundikwa juu ya mabega ya wazazi wawili, hasatan baba, kisha anayefuata ni mama. Kama Mtume alivyosema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu atakwenda kuulizwa juu alichokichunga. Mtoto wako si mali yako, upate kujua hiyo ndugu zangu. Mtoto wako ni amana umepewa na Mungu. Iangalie kitu ambacho ni amana, hauwezi kuidhalilisha, hauwezi kuipiga, ukaiumiza, ukaiua, ukaitupa. Lazima upate kujua hii ni kitu nimepewa, nitakana niichunge. Kwa hivyo ni amana hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahusia juu ya watoto wenu. Maana yake waangalieni watoto wenu kwa macho ya karibu sana. Majukumu haya ni majukumu ya wazazi. Leo wazazi wanashindwa majukumu yao, wanaanza kutoa visingizio vingi tu kwamba labda maalimu madrasa fulani, shule fulani. Mtoto leo akiwa mkorofi, akiwa hana tabia, wanalaumu adhana, ameadhiniwa na nani huyu, nitakana kuadhiniwa tena, kama ambavyo tulivyoelezea hapa jana. Lakini upate kujua wewe mzazi, hii ni majukumu yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza siku ya Kiyama, huyu mtoto ulimlea vipi? Ikiwa umemlea katika njia iliyokuwa sawa, huenda kwa sababu ya watoto wako ukaingia peponi wewe. Na ikiwa uliwalea katika njia isiyokuwa sawa, huenda hawa watoto watakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Na ni kweli watoto wengi leo watasababisha wazazi wao kuingia motoni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha akasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwun lakum fahdharuhum, enyi mlioamini nyie, baadhi ya wake zenu, sio wote, na baadhi ya watoto wenu ni maadui zenu nyinyi, tahadharini na wao. Wewe leo unamlea mtoto wako sivyo, unamdekesha, unampeleka katika njia ambayo si sawa, pata kujua huyu mtoto atakupeleka mahali pabaya sana siku ya Kiyama, na atakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu mbele ya Mungu siku ya Kiyama kwamba huyu baba huyu, huyu mama huyu, mimi nataka Mwenyezi Mungu unichukulie haki yangu juu yake.